Karibu katika tetesi za soka leo. Hapa nimekuandalia taarifa mbalimbali juu ya uhamisho wa wachezaji, pia wachezaji ambao wanakwenda kujiunga na vilabu vyetu hapa. Basi mimi naitwa Jebison Paul, ungana na mimi mwanzo hadi mwisho. Basi ipo kama ifuatavyo. Klabu ya Kasimpasa ya Uturuki zote imewasiliana na agency inayomsimamia mlinzi wa Simba Che Fondoh Malone inayofahamika kama Sifena Sports Management. Inaelezwa kuwa Simba wapo tayari kupokea ofa hiyo, mazungumzo yanaendelea pia. Klabu ya Dodoma Jiji iko kwenye mazungumzo ya kumsajili beki wa kulia wa Kagera Sugar Dickson Muhiru. Klabu ya Mashujaa iko katika mazungumzo ya kumuongeza mkataba beki wake wa kati Ibrahim Ame, na klabu ya Pamba imeingilia kati dili la beki wa kati wa Tabora United Andy Bikoko aliyekuwa anakaribia kutua Singida Black Stars na kumsainisha mkataba juu kwa juu ili kuwatumikia wakali hao wa Mwanza kwa msimu ujao wa ligi kuu NBC Premier League. Klabu ya Pamba Jiji ya jijini Mwanza iko katika mazungumzo na klabu ya Tabora United ili kuinasa saini ya kiungo John Beni ni Kimbinge na Kimbinge ili kuwatumikia msimu ujao wa ligi kuu ya NBC, na klabu ya Dodoma Jiji iko katika mazungumzo na Singida Black Stars pia ili kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji wa huyu anafahamika kama Hamza Black. Basi KMC iko katika mazungumzo ya kumuongeza mkataba kocha wake mkuu Abdulrahim Mwalimu. Klabu pia Mtibwa Sugar imeamua kumpa mkataba kocha Awadhi Juma kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo kuelekea ligi kuu ya Championship msimu ujao. Klabu ya Azam FC ipo katika hatua za mwisho kuvunja mkataba wa mshambuliaji wao raia wa Senegal Alassane Diao na Dildani. Klabu ya Dodoma Jiji imemuongeza mkataba mshambuliaji wake Yasini Mgaza kuendelea kutumikia klabu hiyo. Habari ya kuaminika ni kuwa beki Kisiki Enoki Nonga ameuomba msamaha uongozi wa klabu Simba kwa yote yaliyotokea hivi karibuni. Inasemekana kuwa klabu ya AS Vita nchini Kongo imemwongezea mchezaji wake Elie Mpanzu mkataba mpya ambao unachukua muda wa miaka 2. Kwenye mkataba huo kitakuwepo kipengele cha kuongezeka la mshahara pamoja na bonus. Hivyo zile ndoto za klabu ya Simba kumsaini zimeanza kufifia. Klabu ya Simba imefungua mazungumzo na mlinzi wa kati wa kimataifa wa Kongo Nathan Fasika. Beki huyo kwa sasa anaitumikia klabu ya Vålerenga ya Norway kwa mkopo akitokea Cape Town City ya South Africa. Simba wanamtaka Fasika kwa mkopo kwani gharama zake za manunuzi ziko juu sana, ila kwa asilimia kubwa dili hili linaweza kukamilika. Wakala wa mshambuliaji Joseph Guede ameanza kutafuta timu nyingine kwa ajili ya mteja wake. Bado hakuna taarifa rasmi kutoka Yanga kama Guede ataendelea kuwepo Yanga msimu ujao, lakini kitendo cha wakala huyo kuanza kutafuta timu kinatupa wasiwasi kidogo kwamba ni kweli basi inawezekana akaondoka rasmi. Basi kwa sasa tunataka kujenga kikosi kipya, hakuna haja ya kumbembeleza mtu. Kama kukata kakataa, mwacheni akapige pesa na kwingine, kwani maisha ya mchezaji ni kambi popote. Mohamed Dewji huyu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji akizungumzia kuhusiana na issue ya Chama. Basi Prince Dube akijibu swali aliloulizwa na mwandishi wa habari kama anatamani kucheza timu moja na Clatous Chama pamoja na Aziz Ki, aliweza kusema kwamba anatamani kucheza timu moja na Aziz Ki na Chama ni kitu kizuri sana. Kila mchezaji anatamani kucheza na wachezaji kama hawa. Ukipata nafasi kama hiyo upaswi kuichukulia poa. Basi hao ni maneno yake ambayo yana siri nzito kuhusiana na yeye kujiunga na klabu Young Africans, pia Chama pamoja na hao wote kuungana.